Ajali iliyotokea jana katika eneo la Nangili katika barabara ya Eldoret-Kitale na kusababisha vifo vya watu wanane imeziacha baadhi ya familia katika hali ngumu baada ya kupoteza nguzo muhimu za familia zao. Zainab Ismail amekutana na familia mbili zinazoendelea kuomboleza na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Munyaka mjini Eldoret, familia na marafiki wamekusanyika, huzuni imetanda. Upendo wao wawili waliopoteza maisha yao kwenye ajali ya barabarani hapo jana wanasemekana kuwa ndio tegemeo la familia zao.
Jana kama saa 8 hivi tulianza kupashwa habari yenye ikuwa correct sana, lakini ikifika saa 10 tulielezewa report mume wangu ameondoka, na ndio tukaanza kuulizana kulienda aje, na tukasikia ni ajali ilitendeka. Maneno ya mwisho tukiongea kama mambo ya jamii ni mambo ya kurudisha watoto shule.
Sisi kama jamii tumepoteza pila katika jamii yetu. Alikuwa msaada wa mama yangu, alikuwa anasomesha hata watoto wetu wa mandugu zangu wengine ambayo walipasi. Hakika tumempoteza pila katika jamii yetu na imekuwa ni uchungu sana.
Hali ni ile ile katika familia ya mzee John Ndome. Familia hiyo inasema maisha yatakuwa magumu kwani mhimili muhimu wa familia umeanguka. John alikuwa na miaka 65 na amemwacha mjane na watoto 6.
Kama mtu amekunywa pombe yake akae tu naye nyumbani, asiende kwa kasi kama amekunywa. Manyanga alikuwa anasaidia maskini, Manyanga alikuwa anasaidia kila mtu, kazi yote. Hata nyinyi mliona jana vile watu waliungana hapa kwa sababu ya kazi yake mzuri.
Tuliachana asubuhi jana akienda soko, na vile alikuwa ameniambia, aliniambia tu nibaki salama, ameenda soko, tutapatana, lakini hakurudi. Nilirudi kupata habari jioni.
Ajali hiyo ilihusisha basi dogo na gari aina ya van. Inadaiwa kuwa dereva wa basi hilo dogo lililokuwa limebeba abiria alikuwa anajaribu kuhepa kondoo waliokuwa wanavuka barabarani, jambo lililopelekea magari hayo mawili kugongana. Zainab Ismail, NTV.